Inna yauma arafata, hakika ya siku ya Arafa ambayo insha Allahu taala itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 5 kulingana na huu mwezi wa 6, kwa sababu tarehe 6 itakuwa ni tarehe 10 Kiislamu katika Dhulhijja, ambayo ndio itakuwa ni Idi insha Allahu taala. Sasa tunaizungumzia Arafa. Inna yauma arafata, hakika ya siku ya Arafa, min a'dhami ayami hadhihi al-ashri, ni miongoni mwa siku tukufu na kubwa zaidi ndani ya hizi siku 10. Li'annahu yaumu maghfirati dhunubi, kwa sababu hii ni siku ambayo watu wanafutiwa dhambi zao. Hii siku ya Arafa watu wanafutiwa dhambi zao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min yaumin, hakuna siku, akthara min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar, ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha huru na moto watu wengi, min yaumi Arafata, kushinda siku ya Arafa. Hii ni siku ambayo watu wanaachwa huru na moto na Allah jalla fi ula, siku ya Arafa. Na asikudanganye mtu shekhe akakwambia bwana Arafa ziko ngapi? Ziko mbili. Maana kuna haya mambo yanaendelea sana, mtu anakwambia shekhe, Arafa mbili bwana, kuna Arafa ya kwenu na kuna Arafa ya wale wanaohiji. Jiulize swali, wale mahujaji wote wanaotoka nje ya Saudia wanapokwenda kule wana Arafa yao? Au mnadanganyika nyinyi tu huku mmekaa? Wale wako Arafa kule wala hawaendi kwenye ufalme wa Saudia waseme sisi Arafa yetu bado, kwa hiyo Arafa yetu tutasimama kesho. Waangalie watakapochezea mbati kule. Sasa leo nyinyi mmetoka hapa mmekwenda kule, siku ya Arafa mko kwenye viwanja vya Arafa, lakini mnapigiwa simu na watu wa familia zenu ambao wako nje ya mamlaka ya Saudia, bwana vipi huko mko Arafa? Bwana tuko Arafa, lakini mtafunga kesho ndo Arafa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani mtu akwambia yeye ndio niko Arafa, lakini wewe funga kesho Arafa. Huu ni mtihani ya jamaa. Kwa hiyo kama unataka huu ubora na fadhila za kuachwa huru na moto, ni ile siku ambayo ya Arafa iliyokuwa sahihi kwa mahujaji. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min yaumin, hakuna siku, akthara min an yu'tika Allahu fihi abdan min an-nar, ambayo Allah anawaacha waja wake kwa wingi kutokamana na moto, kutokamana na jahannam, min yaumi Arafa, kushinda hii siku ya nini? Ya Arafa. Wa innahu la yadnu, na hakika ya Mwenyezi Mungu wakati huo amekuja mpaka kwenye hii mbingu ya duniani. Ile siku ya Arafa Allah anateremka mpaka kwenye mbingu ya dunia. Sasa usije ukaniuliza vipi Allah anateremka kama vile ninavyoteremka kwenye lifti, kama vile ninavyoteremka katika ngazi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiu al-basir. Mwenyezi Mungu hana mfanano wa kitu chochote. Hata ukiambiwa Allah ana mkono, mkono wake Allah haufanani na mkono wako na mkono wangu. Leo tunaambiwa paka ana mkono, mkono wa paka na wako mnafanana? Haifanani. Laisa kamithlihi shay'un, Allah hana mfanano wa kitu chochote. Wa huwa samiul basir, anasikia na anaona. Kwa hiyo Allah huwa anateremka mpaka kwenye hii mbingu ya dunia. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha anajifakhiri, anajisifu kwa wale malaika wake. Fayaqul, akisema kuwaambia wale malaika, ma arada haula, anawauliza malaika, ma arada haula, malaika wangu hawa mabwana wamekuja kufanya nini kwenye viwanja vya Arafa? Aljawabu mahdhufun, jawabu hapa limefutwa. Watakdiruhu, na jawabu lake makadirio yake linakuwa ni nini?
Linakuwa ni nini? Aradu, wanataka almaghfirata, msamaha, waridha, na radhi za Allah jalla fi ula. Wale wote wanaokwenda viwanja vya Arafa wamekwenda kufuata nini? Almaghfira, msamaha. Pili, aridha, kuridhiwa na nani? Allah jalla fi ula. Nani leo ambaye hataki msamaha wa Allah? Nani ambaye hataki kuridhiwa na Allah? Sasa Allah anawauliza malaika wake, hawa wanataka nini? Jawabu linakuja, hawa wamekuja kwa lengo la kupata msamaha wangu, wamekuja kwa lengo kutafuta radhi zangu. Riwaya ya hadithi, Allah anawaambia malaika, shuhudieni malaika wangu, wameupata msamaha wangu, hata dhambi zao ziwe mfano wa matone ya mvua, nimewasamehe. Allahu akbar. Tumwombeni Allah jalla fi ula, wale ambao hatujafika tufike mahala hapo insha Allahu taala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1348. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1154. Mwisho kabisa, wayustahabu siyamu yaumi arafata lighairi lhaj, imependekezwa kuifunga ile siku ya Arafa kinyume na yule ambaye hakubahatika kwenda kwenye ibada ya nini? Ya hija. Yule ambaye hayuko kwenye hija, hii siku ya Arafa imependekezwa kwake aifunge. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, suila an saumi yaumi arafata faqal, aliulizwa kutokamana na kufunga hii siku ya Arafa akasema, yukaffiru sanata almadhiya, siku hii unapoifunga inafuta dhambi zako za mwaka uliopita, walbaqiyata, na ule mwaka ambao upo ndani yake. Siku hiyo moja, hata kama walalamika una sukari, walalamika una presha, walalamika sijui una maradhi ya tumbo, kuna alsa. Maana kuna watu alsa zao zaonekana siku ya nini? Ya kufunga, Shekhe. Siku nyingine za kukaa mpaka saa 10, akwambia Shekhe, bwana, tangu alfajiri mpaka sasa sijatia kitu tumboni, mbona alsa hazikukuangusha? Lakini siku ya kufunga anakwambia nini? Alsa Shekhe, alsa Shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo hata kama wasingizia hayo maradhi, kuna golden chance, fursatu dhahabia. Hii ni nafasi ya dhahabu, usipoteze. Siku ni hiyo moja katika mwaka, siku ya Arafa. Hata kama huwezi kufunga hizi siku nyingine 8, hii siku ya 9 usiiache. Fanya bidii, ufanye nini? Uifunge, kwa sababu ubora wake amama Allah. Allah anakufutia dhambi za mwaka uliopita na ule mwaka ambao uko ndani yake, dhambi zinafutwa zote, ndugu yangu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1162.